Wamepoteza haki katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Yesu anataka arejeshe haki yako iliyoibiwa na shetani. Anataka arejeshe haki yako iliyoibiwa na majini. Anataka arejeshe haki yako iliyoibiwa. Kwa hiyo Yesu anapokuita anataka upate haki. Jamani amina. Jamani amina. Lakini si haki tu ya vitu, hata haki ya wokovu. Kuna watu hamna haki mbele za Bwana. Kuna watu hamna haki mbele za Bwana. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo unapomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haki ya wokovu inaingia kwenye maisha yako, haki ya umwana inaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, Yesu analeta haki kwenye maisha yako. Unajua watu ambao hawana haki ni watu ambao wana mateso, wanateseka, hawalali kwa sababu hawana haki. Nataka nikuite jioni ya leo, wewe uliyepoteza haki, wewe uliyepoteza haki yako, Yesu anakuita ili akupe haki. Yesu anakuita ili arejeshe haki yako. Yesu anakuita ili arejeshe haki yako. Sikiliza, kuna watu ndoa zenu ni haki yako kweli kuolewa, lakini shetani ameharibu haki yako. Leo Yesu anakuita ili arejeshe haki yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa kinywa mtu kukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo Yesu anapokuita anataka upate haki, lakini sio haki tu, anataka upate wokovu. Anataka upate wokovu. Jamani haleluya, jamani haleluya. Wokovu ni kutoka sehemu nyingine, mahali penye hatari, na kwenda sehemu salama. Kwa shetani kuna hatari, kwa shetani kuna hatari. Na kuita jioni ya leo, na kuita jioni ya leo, na kuita jioni ya leo, na kuita jioni ya leo. Njoo kwa Yesu upate wokovu, njoo kwa Yesu upate haki yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini Yesu anapokuita ya kwamba njoo, Yesu anataka akupe maji ya uzima, anataka akupe maji ya uzima, maji ambayo ukiyapata hakuna shauku ya dhambi, hakuna uzinzi tena, hakuna ulevi tena, hakuna shauku ya uchawi tena, hakuna shauku ya uganga tena, hakuna shauku ya umwene tena, hakuna shauku ya uchifu tena, kwa sababu Yesu anarejesha haki. Tutaelewana, tumwambie mwenzio tutaelewana. Na shetani ana hasara. Amina. Kwa hiyo Yesu anapokuita anataka akupe maji. Jamani haleluya. Anataka akupe maji. Ukinywa maji Yesu, hakuna dhambi tena utakayoitamani, hakuna uzinzi tena utakayotamani, hakuna kutamani wake za watu, hakuna kutamani mabinti za watu, hakuna kutamani kuua, hakuna kutamani kuvuta sigara, hakuna kutamani kuvuta bangi, kwa sababu Yesu anakata shauri za dhambi, anakata shauri ya dhambi. Ewe mama njoo kwa Yesu, ewe baba njoo kwa Yesu, ewe Kijana, njoo kwa Yesu. Shetani sio baba yako, majini hayana undugu na wewe, waganga hayana undugu na wewe, vinyamkela havina undugu na wewe, ndoa hazina undugu na wewe. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Rejea. Sikiliza, Yesu anasema njooni tena kwangu, anasema kwangu, anasema kwangu, asemi kwa yaani hapo ni Yesu, sio kwa mtume, sio kwa mchungaji, sio kwa mwinjilisti, kama ninavyokuambia, anasema kwangu, yani nataka hakumiliki yeye. Njoo kwa Yesu, njoo miliki Yesu, njoo miliki Yesu. Wenzako Yesu aliposema njoo, tukaenda mchana mchana, tukamwendea Yesu, tunamilikiwa na Yesu. Ulinzi bure, afya bure, neema bure, uponyaji bure, baraka bure, kwa sababu tunamilikiwa na Yesu, mwanaume wa wanaume, Simba wa Yuda, mwamba imara, kama dokta, tabibu wa matabibu, Mungu wa majibu, Mungu mwenye uwezo wote. Jamani, haleluya! Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, msumbukao, msumbukao. Mwanadamu, acha jeuri. Una mateso lakini unamkataa Yesu. Una mizigo lakini unamkataa Yesu. Una tabu lakini unamkataa Yesu. Una shida unamkataa Yesu. Yesu anasema njoo na hizo tabu zako, njoo na hiyo shida yako. Anasema atakupumzisha, utapata raha, utapumzika ndani ya Yesu, utapumzika ndani ya Yesu, utapumzika ndani ya Yesu. Na huo ugonjwa unaokutesa, na hiyo dhambi inayokutesa, na hiyo shida inayokutesa ni mzigo kwako, ni mzigo kwako. Uzinzi ni mzigo, tamaa ni mzigo, uchawi ni mzigo, umwene ni mzigo, uchifu ni mzigo. Nasema njoo kwa Yesu akupumzishe jioni ya leo. Njoo kwa Yesu akupumzishe jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Nasema Yesu, nasema Yesu, nasema habari za Yesu, nasema habari za Yesu. Mwanadamu na mateso, mwanadamu na vifungo, mwanadamu unateseka, lakini bado unamkataa. Pumziko Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Nataka nikwambie, umesumbuka sana kwa waganga, umesumbuka sana kwa wachawi, umesumbuka sana kwa mizimu, umesumbuka sana kwa matabibu, lakini bado hakuna jibu, lakini bado una mateso, lakini bado una shida, lakini bado unaminywa, lakini bado unakandamizwa. Nakuita kwa Yesu, anasema hatakupumzisha. Una masumbufu mwanadamu, lakini bado unamkataa Yesu. Unasumbuka mchana, unasumbuka usiku. Wanasema sana ya kwamba katika watu wanaoteseka ni wachawi, kwa sababu wana masumbufu sana. Baada ya kulala usiku wanazunguka na vipembe vyao. Hayo ni masumbufu mwanadamu, hayo ni masumbufu mwanadamu, hayo ni masumbufu mama, hayo ni masumbufu baba. Acha uchawi, acha uchawi, acha uchawi, acha uchawi, ni masumbufu. Njoo kwa Yesu.
Nzaji, nzaji, nzaji,
Haleluya. Unaniona hapa ni afisa usalama wa mbinguni. Afisa usalama wa wapi? Wa mbinguni. Kwa naweka mambo sawa kwa sababu ni afisa usalama, lakini pia ni mlinzi. Wakisumbua lock up. Amina. Wanajua tunawekaga lock up. Ndio maana wasema. Ndio maana wasema. Wewe ni kelele tatu treni. Acha uchawi. Acha uchawi. Hakuna mwene zaidi ya Yesu. Mwene zaidi ya Yesu. Hakuna chifu zaidi ya Yesu. Chifu ni Yesu peke yake. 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 Ni Yesu peke yake. Yesu anakuita wewe unasumbuka. Wewe unasumbuka. Sikiliza, mtu aisesanya madaktari hawana majibu ya maisha yako. Wachawi hawana majibu ya maisha yako. Mamwene hawana majibu ya maisha yako. Machifu hawana majibu ya maisha yako. Mwenye majibu ni Yesu. Mwenye ni Yesu. Mwenye majibu ni Yesu. Mwenye majibu ni Yesu. Mwenye majibu ni Yesu.
Sasa wewe nao ngao, nataka nikwambie katika watu kwenye ulimwengu huu, watu wanaowapa watu hasara. Unisikilize vizuri, tega masikio kabisa, sikilize na angalia na unipolee macho haya treni vizuri kabisa. Katika watu wanaowapa watu hasara, watu wanaowapa nani? Watu hasara ni waganga. Ni nani? Ni waganga. Na kwa sababu watu hawana akili, ndio maana mganga kitambi kinaota, hakuna kitambi. Ndio kwanza unafilisika kila siku. Kuku unakula maharage, mwenzio anakula kuku, wewe unakula maharage. Alafu mambo bado yanakusumbua. Unang'ang'ana tu, endelea kung'ang'ana. Lakini nao ujumbe leo ya kwamba wewe mwenye masumbufu, wewe mwenye mahangaiko, liko jibu, liko jibu. Yes. Kwa Yesu shima shima, kwa Yesu sere uamwe, kwa Yesu sere uwe. Hawe, hawe songe, hawe, hawe kijana we, hawe, hawe mama we, yanira yasisambiwe, utanira yasisambiwe. Wetu Mungu kwa Yesu, eti matatizo yetu kwa Yesu. Safi. Unang'ang'ania waganga, unang'ang'ania hivyo unavyong'ang'ania, lakini bado maisha yako ni mabovu. Yesu anasema ninyi msumbuka na mnaolemewa. Watu wameelemewa sana, yaani kuna mambo yamekuelemea. Jamani, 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 pepo gani hili? Kuna mambo ase. Haleluya, haleluya. Kuna mambo yamekuelemea. Afadhali alikuwepo huyu jamaa na majaribu. Amina. Amina, kufanya mambo sawa. Injili lazima ihubiriwe na leo ni siku ya mwisho. Wamama hapo sokoni, haleluya. Wamama hapo sokoni, haleluya. Jamani, wamama hapo sokoni, acheni kiburi, haleluya. Safi kabisa, haleluya. Na Bwana abariki biashara zenu. Tunaendelea. Tunaendelea.
Jamani, amina. Anasema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Jamani, amina.
Jitieni nira yangu. Sasa kuna watu mna nira ngumu, kuna watu mna vifungo, kuna watu mna vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso, vifungo vya ndoa kuharibika, vifungo vya kuchezewa usichana wako, vifungo vya kuona na kuonyesha. Lakini Yesu anasema nira yake ni laini. Wenzako tumempokea Yesu, tuna nira laini, hakuna vifungo tena, hakuna magonjwa tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna uchawi tena, hakuna uganga tena, hakuna umwene tena, hakuna uchifu tena. Yesu ametupa nira laini, nira yake ndio hii hapa, na kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, na kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Njoo kwa Yesu.
Kwa Yesu kulilanye.
Alafu anasema kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ni mpole, ndio maana amekuja leo akuite na dhambi zako hizo na uovu wako huo na dhambi zako hizo unazofanya hizo dhambi usiku, unazofanya hizo dhambi mchana, unazofanya hizo dhambi kwenye vichaka, unazofanya hizo dhambi kwenye maklabu. Yesu kwa upole wake anakuita, anasema njoo mwanangu, anasema njoo mwanangu, anasema njoo mwanangu, achana na mizimu, njoo mwanangu, achana na waganga, njoo mwanangu, achana na uchawi, njoo mwanangu, achana na ukahaba, mwanangu, achana na uzinzi, njoo mwanangu, achana na habari za kuruka usiku, njoo mwanangu, ewe mtu usinzaja, Yesu anakuita, anasema njoo, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alafu anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukimpokea Yesu unapata raha ya ajabu. Ukimpokea Yesu unapata raha. Wenzako tumepata raha, wenzako tunapata raha, wenzako tuna raha ndani ya Yesu, wenzako tuna furaha ndani ya Yesu, wenzako tuna tabasamu ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu analeta raha. Sema pamoja, Yesu analeta, Yesu analeta. Kwa sauti kubwa, Yesu analeta, Yesu analeta. Shetani analeta huzuni, shetani analeta huzuni.
Sema huzuni.
Shetani analeta, shetani analeta. Ndio maana unatia nini? Huruma. Lakini Yesu analeta, Yesu analeta. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukimpokea Yesu unapata raha, unapata raha ya ajabu. Hata kama mambo yaende ni furaha, hata kama mambo yanakosoa Bwana furaha. Yesu anatupa raha, Yesu anatuneemesha, Yesu anatufurahisha, Yesu anatuchekesha. Yesu, Yesu, Yesu ni baba mzuri, anajali watoto wake. Yesu ni baba anajali watoto wake, anawathamini watoto wake, anawapatia vile vitu watoto wake wanavyovitaka. Lakini shetani unayemwangalia anakuletea magonjwa, anavuruga ndoa yako, anavuruga biashara yako, anavuruga watoto wako, anavuruga kwenye ukoo wako, hawakuelewi, anavuruga maisha yako, unaitwa kibaka, unaitwa aliyeshindikana, lakini kwa Yesu, Yesu analeta. Haleluya, haleluya.
Mjifunze kwangu. Unako tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Na kwa sababu tunajifunza, tunajua tunakoenda. Wewe unajifunza kwa shetani, haujui unakoenda. Nakwambia sehemu yako ukimkataa Yesu ni ziwa la moto, mateso ya milele.
Haleluya. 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 Tikisa mkono wako namna hivi. Tikisa, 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 tikisa.
Sema, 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 Yesu analeta. Yesu analeta. Haleluya. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ya Yesu ni laini na mzigo wa Yesu ni mwepesi. Yesu anaga mizigo mizito. Yesu anaga mizigo nini? Anaga nira nini? Ngumu. Na hana nira, hana mizigo mizito. Ndio maana na tena tunafurahi kwa sababu Yesu anaga nira ngumu. Nira yake ni laini. Mzigo wake ni mwepesi. Hakuna mizigo ya kuchosha, ya kuwaza leo nikalale na nani, leo nikazini na nani, leo nikamloge nani. Hayo hayapo kwa Yesu. Unalala salama, unaamka salama.